Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Niko mbele yenu, napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo aliyonitendea. Miezi kadhaa iliyopita nilivunjika mkono huu. Nilipoenda hospitali walinifunga POP sapota, nikarudi nikafungwa POP, nikarudi mara tatu. Mara nne wakanishauri, bwana, huu mkono kwa kuwa wewe saizi mtu mzima, mifupa yako kuunga itakuwa ngumu, inabidi tutafute solution nyingine. Nikamwambia daktari siwezi kupona. Akaambia huwezi kupona bila chuma. Yaani huo mkono basi, kama umeshavaa POP miezi mitatu mfululizo na wanne tukakuongezea imeshindikana, basi ni chuma, jiandae utafute hela uje. Basi nikarejea nyumbani nikiwa na huzuni kwamba hii hela ndaitoa wapi sasa? Mimi sina hela kwenda kuwekewa chuma na sitaki kuwekewa chuma. Nikaendelea kuwa na imani kwamba mimi nitapona tu, ndapona tu. Ninafanya shughuli zangu ndogo ndogo, nikiona panauma naacha. Siku nazidiwa tena narudi hospitali, bwana tumekwambia hivi na hivi, naambia sawa. Lakini siku ilikuwa Jumamosi, nikawa nimepigiwa simu na mtumishi wa Mungu hapa, Adela, unajisikiaje? Naambia mimi naendelea vizuri lakini sio sana. Akanambia uje, kuna deliverance, jitahidi leo uje. Kaambia amina. Kweli siku hiyo nimefika kanisani nikiwa na maumivu, maana mkono ulikuwa unashika hii mishipa ya nini ilikuwa inaenda mpaka huku mgongoni, yani siwezi tuseme upande huu. Basi nimekuja nimevaa lile POP la kuvaa, ibada imeanza, mtumishi wa Mungu alipofika tu akanisimamisha, akaniita, akasema sogea. Nikasogea. Unajisikiaje? Una shida gani? Nikamwambia mimi naumwa, sipo sawa, yani mwili wangu wote haupo sawa kiujumla, sana sana mkono. Basi akaniombea pale.
Time for deliverance with man of God, Prophet Sanga.
What's the problem you?
Tatizo lako ni nini wewe? Njoo.
Yaani mwili wangu wote kiujumla haupo sawa.
Mighty Jesus. I touch your hands. Remove that thing.
Iliyoko mkononi mtoeni hiyo iliyoko mkononi.
Remove it. Remove it. Remove it.
Ondoa.
Remove it. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. See what is happening?
Ona kinachotokea.
Yes. It's going, that spirit in your hands.
Hiyo roho inaondoka hiyo.
You see what happened?
Ona kinachotokea.
Do you get it?
Tumevunja siki.
Umeona?
Tumepasua mguu siki. Anataka nini kwa Sanga? Tutamaliza. Siku zake ni chache.
Toeka, achia mkono wake.
Tutamuua.
Why?
Tunamuua sasa.
Why?
Kwa nini?
Tunammaliza.
Why?
Kwa nini?
Why?
Tunammaliza kwa Sanga. Anatafuta nini?
Why?
Mapigo yote.
Mapigo gani?
Bado anavumilia. Tunamuua Sanga. Huo mguu tuliuozesha. Akajifanya anang'ang'ana. Sasa tumevunja mkono, kaja tena. Sasa tunammaliza Sanga. Utasikia msiba.
In the mighty name of Jesus Christ.
Haponi. Haponi.
Come out. Yes.
Tumekamata pande zote.
Thank you, Jesus. Hey, hey, hey. Yes!
Testimony continues.
Alivyoniombea kiukweli niliamini nimepona, ile imani nimepona, lakini bado naogopa kwamba kweli nimepona, huu mkono nikiutumia utakuwa hauumi. Basi nimerudi nyumbani siku ya pili, nikamwambia wanangu leo msipike chakula cha mchana, nitapika mwenyewe. Wakati huo nilikuwa siwezi, kwamba mpaka saa 10 watoto warudi nyumbani ndio waje wanipikie na wao wapike chakula chao. Siku hiyo nikamwambia leo msifanye chochote, nitapika, nitafanya usafi, mimi nimepona. Jehova Wedi kashaniambia nimepona na nimepona. Aka katoto kangu kaka wapo kasa, we mama acha bwana, wewe unalala unalia usiku kucha, huo mkono acha nitapika mimi. Nikamwambia hapana, napika mimi nimepona. Nilipika ugali wa nyumba nzima, huwa tunapika kilo 2.5. Niliweza kupika, kushika banio na huu mkono huu.
Haleluya.
Nilishika banio
Na huo mkono ambao ulikuwa hauwezi kufanya chochote,
huu hapa ulikuwa hauwezi, yani hata nikilala usiku kwamba nikilalia huu mfupa ulio katika hapo ulikuwa unanichoma.
lakini baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga ukaweza kusonga ugali wa kilo 2.5.
Yaani siku ile ile pale nilipokea.
Amen.
Mpaka saa hizi mkono huu hapa, nimeenda hospitalini nimeambiwa mbona kama hatuelewi imekuwaje?
Nikamwambia mimi nimepona.
Piga vigelegele kina mama. Hospitali huko wenyewe wanasema kwamba imekuwaje, na yeye haelewi, anasema kwamba nimepona. Hakika huyo ni Mungu Neno.
Kwa hiyo niko hapa namshukuru Mungu. Kwa wale wengine huwa hawaamini, ila mimi sasa nimepona.
Amen.
Asiyeamini mimi nimepona.
Hakika huyu ni Mungu halisi. Na hiyo ndiyo sifa ya Jehova Word. Yeye huwa habahatishi. Na amesimama, kile alichokisema ndicho ambacho tumeweza kushuhudia. Hakuna tofauti ya kile alichokizungumza na kitu ambacho tumeweza kukiona. Mungu Neno ni mwaminifu sana. Ni kitu gani ambacho ungependa kuwashauri kupitia hiki ambacho Jehova Word amefanya kwako?
Mimi nashauri kwamba watu tung'ang'anie kwa Yesu. Kwa Yesu kuna uponyaji wa ndani na wa nje. Mimi nimeponywa. Huu mguu mnauona? Nilioza, nilikuwa natoa wadudu wa chooni. Nikikaa hapa kanisani mngenikimbia. Hawa watoto nilikuwa nawafukuza, tokeni na wanuka ndani huko. Lakini nilikuwa na imani, nakuja kanisani hivyo hivyo, nakuja. Sikuwahi kuombewa kuhusu mguu, lakini nilipona. Wakati hospitalini wananiambia, we mama, huu mguu, huu mfupa sijui. Ukiona wadudu wanatoka ina maana mfupa umefanya nini? Umelika. Kwa hiyo mimi nawaomba tuwe na imani. Yaani tunapokuja kwenye madhabahu za Mungu kama hivi, tunakuwa na imani na kile ambacho tumekileta kwa Mungu. Mungu hashindwi.
Amen. Hallelujah. Huyo ni Mungu Neno. Amesema kwamba Mungu hashindwi. Mungu Neno anaweza kufanya mambo yote. Hazuiliwi na umbali wala chochote kile. Yeye ni Mungu asiyezuilika. Mungu akubariki sana. Tunza ushuhuda wako. Naamini kuna mengi ya baraka Jehova Word amekuandalia.
Amina, napokea.
Amen. Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.